Ni kilio cha wananchi wa kijiji cha Makurunge, Bagamoyo, mkoa wa Pwani, wanaodai kuvamiwa na watu wasiojulikana kisha kuchomewa nyumba zao moto na wengine kuvunjiwa maeneo yao, wakidaiwa ya kwamba wao ni wavamizi. Na hapa wanatuelezea zaidi, ikiwemo kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuingilia kati na kusikia kile kinachowasibu.
Kwa jina naitwa Zainabu Asman, mkazi wa Miomboni, kitongoji cha Geza Ulole. Tumekuja huku tangu 2016. Hatujamwona mwekezaji, hatujamwona mtu yoyote anayejiita mwekezaji. Mwaka juzi mwezi wa 12 tukaletewa mtu anayejifanya yeye ni mwekezaji. Kwa jina alijiita yeye ni mwekezaji, yeye ni msavea wa Azania. Jina lake alikuwa anaitwa Masawe. Imekuja mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 10 na tarehe 26 tukaletewa mwekezaji mwingine anajiita Noble Agriculture Limited. Anasema yeye amenunua ili eneo tangu 2026 mwezi wa 7 tarehe isiyojulikana. Akaja hapa akatuletea hati ambayo hatukulizika nayo. Akaondoka. Kabla ile hati hatujalizika nayo, wakaja wakakamatwa watu 20 wakapelekwa kituo kikubwa Bagamoyo Magambani. Tukaenda kuwafuatilia ndugu zetu tarehe 20 wakakataa kututolea, tarehe 21 wakakataa kututolea, wakatuambia tukutane mahakamani. Tukaenda tukawatoa mahakamani tarehe 22. Baada ya kuwatoa mahakamani tarehe 22, tunahangaika na kesi, tunahangaika na kesi, hatimaye tarehe 18 tumeletewa mabaunsa waliovalia makeup usoni, wamesema wao wametumwa kuja kuwasha moto. Walikuja na mashoka, suluhu, mapanga, nyundo na petroli na viberiti, wakatuwashia moto. Tukapiga simu polisi, hatukupata msaada kwa haraka. Tukapiga simu tena polisi, tukaambiwa defender inakuja.
Mimi naitwa ndugu Mulemule Luhamba, ni mkazi wa Miomboni, kitongoji cha Makurunge. Kwa kweli tunasikitika sana ndugu Rais. Wamekuja hao jamaa waliokuja wamevaa kininja, wamekuta mimi nikiwa naumwa ndani, kichwa kinaniuma, nimelala na mwanangu. Nakuja kusituka tunasikia mikelele mingi sana. Nijaribu kutoka nje, tunakutana nao tayari wameshamwaga mafuta, wamewasha moto. Nirudi ndani kuchukua mtoto, walinisukuma na nyundo kiunoni, mpaka sasa hivi mimi nateseka, hata kunyanyuka siwezi. Yani hivi hapa nimejikongoja kwa sababu nipo karibu. Kwa hiyo tunapata shida sana na watoto, hakuna cha nguo ya aina yoyote. Nguo tunafanya kusaidiwa na majirani, chakula, hakuna chombo chochote kilichopona. Hivi unavyotuona niko na mke wangu na familia yangu hapa. Nyumba yenyewe tumefanya kusaidiwa na majirani. Kwa kweli ndugu Mheshimiwa Rais, naomba hebu utusaidie kwa hili.
Kwa kweli atuonee huruma sisi wananchi. Naomba Rais atuonee huruma mimi na watoto wangu, kwa kweli tumeunguliwa kila kitu cha maana, hakuna tulichokinani. Naomba kabisa, niko hapa kwa kweli na watoto wangu, familia yangu. Yani Mungu yani wajirani wametusaidia tu pa kulala, nguo tunasaidiwa. Tunaomba Rais atuangalie sisi wa hali ya chini jamani, sisi wa Tanzania kwa kweli.
Mimi kwa majina yangu naitwa Pius Bukuru Marco. Nilikuwa nimeenda kutafuta nani chakula ili niweze kula. Nikakuta wamechoma ofisi yangu pale nyumbani kwangu na vitu baadhi, nikaenda kuangalia ndani ile kutoatoa vingine vikavunjika. Tunaomba Mheshimiwa Rais Samia ili swala ulisimamie kama mama yetu. Tunateseka sana, tunateseka sana. Watoto wanateseka sana. Ilikuwa ni mseke mseke, tulikuwa tunakimbia huku na huku. Mtoto akataka kuungulia ndani ya nyumba, mwingine akaungua mikono, unaona. Leo hii mtoto amelazwa, yuko kwenye huduma. Tunaomba Rais Mheshimiwa utusaidie kama mama yetu.
Mimi Jalala Selemani Mavula, miaka yangu 76 sasa hivi nane sasa hivi. Chini ya maji unakaa tu, lakini unakaa kwa sababu ya matatizo, unataka kulima, njaa sasa.
Wazee.
Wako wengine na sio wazee tu, hata kijana wakati mwingine yuko mjini anategemea kupanga, watoto wanazidi 6 7, ataweza? Kaja kafata eneo kama hili, amestilika, anajua sasa nimefika. Sasa nimekaa mimi presheni kule, nilivyotoka nikawa na watoto wakanambia kaa huku.
Hata hivyo, kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Halima Bib Okashi ametoa ufafanuzi kuhusu matukio ya migogoro ya ardhi ikiwemo uvamizi katika maeneo ya watu.
Nimekuja katika hii wilaya kuanzia asubuhi mpaka jioni, changamoto ni migogoro ya ardhi, migogoro ya ardhi. Sijaisikia kuna issue za maendeleo wala nini. Tunahangaika na migogoro ya ardhi isiyoisha. La kwanza, nimepiga marufuku wenye viti kuuza maeneo, lakini kuna swala ya mihuri ambayo wenye viti wanayo, ndio wanayetumia kwenda kuuzia maeneo, na hiyo mihuri kuanzia sasa hivi nimeelekeza mihuri yote itakuwa kwa watendaji, kwa sababu watendaji ndio watumishi wa serikali. Lolote linalotokea tuna uwezo wa kumkamata na kushughulika naye, na hii ndio inaleta migogoro mikubwa sana. Ndugu zangu, leo hii mwenyekiti anajua kabisa ili eneo ni la mtu fulani, anasimamia mauziano, anaondoka hapo, anakuja mwingine na anajua kabisa ile eneo limeshauzwa, eti bado anasimamia mauziano mengine yafanyike. Yaani anafanya double allocation. Na chama changu, watu kama hao ndo tuanze nao. Ina maana hawatusaidii sisi, viongozi kama hao hawatusaidii, bali wanaendelea kuchochea migogoro katika maeneo yetu. Sasa kinachowapa kiburi ni huo muhuri. Sasa hiyo mihuri ya mauziano itabaki kwa mtendaji. Mwenyekiti ni marufuku kuwa na muhuri wa mauziano, wacha ibaki kwa mtendaji, mimi nitashughulika na mtendaji. Lakini ndugu zangu, kuna suala jingine. Mtu anaomba maeneo kwa ajili ya kuyaendeleza, haendelezi, ujenzi anaotaka kufanya haufanyiki, anakaa na hilo eneo takriban miaka 10, watu wanaenda wanavamia, wa kwanza anaingia, wa pili anajenga nyumba yake, wa tatu, wa nne na watano, mpaka wanajaa eneo zima, alafu anakuja anakimbilia serikalini anasema, oh, mimi eneo langu limevamia. Ulikuwa wapi ndani ya muda wote huo? Kwa sababu kama unaomba eneo, maana yake ni kwamba umeshajipangia nini ambacho unataka kukifanya. Lakini pia hata kwenye ile hati, mwanasheria utanicorrect kama nimekosea, ndani ya miaka 3 unatakiwa uwe umeendeleza, si ndivyo? Mbali na hapo, lile eneo likiingilia, msiturudishie tena sisi kero hizi. Na mimi nimemwambia mwanasheria, going forward, kuanzia sasa hivi tumetoa hati, imekaa miaka 3, mwaka wa 4 wananchi wamevamia, usiniletee kesi, pambana mwenyewe.